Basi asanteni sana wababe wa kivita na historia ya dunia, asanteni sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Ni amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago, amani amani kama mbinguni.
Zungumza na mmoja kati ya wanahistoria, ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Kama umepata kumfahamu kwa maana ya kumsikiliza kupitia channel mbalimbali za YouTube. Huenda ni mara yako ya kwanza kuweza kumsikiliza, lakini atakuwa na machache ya kuweza kutufahamisha kama mchango wake kwa kile ambacho tumeweza kukiwasilisha hapo awali. Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, habari za wakati huu?
Bwana, asante sana, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako. Vipi uko redioni?
Tumshukuru Mungu, hapa mambo ni shwari kabisa. Tukuhofie wewe tu. Sijajua uko wapi kwa sasa.
Nipo kusini kabisa, nyanda za juu, mkoa wa Mbeya kabisa, kijijini huku. Nimekuja kidogo kusalimia wazee.
Okay, sawa sawa. Bwana Mpoki,
Naam.
kuna swali hapa tungeomba upate kutusaidia kusikiliza hivi sasa kuhusiana na dhana ya upagani. Upe mtazamo wako hasa kuhusiana na dhana ya upagani katika mataifa ya Ulaya.
Zana ya upagani katika mataifa ya Ulaya nadhani au upagani kwa ujumla. Lakini cha kwanza kabisa ifahamike ya kwamba katika historia wazungu hawakuwahi kuwa watu wa dini. Unajua kitu ambacho watu wengi wakafahamu kwamba mzungu naye dini ameletewa kama ambavyo sisi wengine huku tumeletewa, lakini wazungu hawakuwahi kuwa watu wa dini katika historia ndivyo inavyosema, kwa sababu ukiangalia nani aliyempelekea mzungu dini, aliyempelekea mzungu dini alikuwa ni Mrumi. Mrumi ndo aliyewafundisha wazungu mambo ya kimungu ni Mrumi. Lakini wazungu kama wazungu wao hapo mwanzo hawakuwahi kuwa na mambo ya kidini. Na ukirudi nyuma kidogo pia ukiangalia nani aliyempelekea mzungu nani Mrumi mambo ya kiimani, mambo ya kidini, utagundua kwamba Mgiriki ndo alikuwa mtu wa kwanza kumfundisha Mrumi mambo ya kidini ama mambo ya kiimani. Lakini pia vivyo hivyo ukifuatilia kiundani zaidi ukaangalia nani aliyemfundisha Mgiriki mambo ya kidini, utagundua kwamba Mgiriki alifundishwa mambo ya kiimani na Mwafrika. Sasa ukirudi katika dhana ya upagani, mpagani ni mtu yeyote ambaye amekataa kuendelea ama kufuata imani mpya, kwa maana kwamba Ukristo na Uislamu, ameamua kufuata ama kushika mambo yake ya kale, mambo yake ya kizamani. Ama kwa tafasiri nyingine, mpagani jinsi wanavyomchukulia ni mtu ambaye hana dini. Huyo ndo mpagani.
Umezungumza habari za Afrika kama waasisi wa hizi dini. Pengine msikilizaji angependa kufahamu nini hasa unachoweza kutuambia kama Afrika ndio chanzo cha hizi dini na ustaarabu wa dunia?
Afrika sio chanzo cha dini. Afrika sio chanzo cha dini. Afrika ni watu wa kwanza kuwa na taratibu za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maana dini ameanzisha binadamu. Dini imeanzishwa na binadamu na mtu. Mtu akakaa chini akaandaa taratibu akaunda dini ili watu waifuate, ili watu waishi katika misingi ya kimaadili. Waafrika hawakuwa watu wa kwanza kuwa na dini, isipokuwa walikuwa watu wa kwanza kuanzisha taratibu za kufanya ibada, taratibu za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hao ndo Afrika. Isipokuwa dini imeanzishwa na Warumi mwaka 325, lakini neno dini lenyewe maana yake ni kwamba ni njia, yaani ni njia ya kuelekea kwenye wema ama njia ya kuelekea mbinguni ama ni njia. Dini kama dini, neno dini ni jina la Kiarabu hili, jina la Kiarabu. Lakini mtu wa kwanza, naam.
Waafrika hawakuwa na dini, Waafrika walikuwa na taratibu zao za kuabudu, taratibu zao mbalimbali ambazo ziliwafanya wawe watu wenye maadili. Lakini Waafrika kama Waafrika hawakuwa kuwa na dini, ila walikuwa na mifumo yao mbalimbali ya kiimani ambayo iliwawezesha wao kuweza kuishi vizuri ama kuishi katika utu na watu wao. Lakini dini zimetoka nje ya Afrika.
Okay, kwa maana ya kwamba sasa ipi athari sasa ya ujio wa hizi dini za kipokeo kwa maendeleo ya bara la Afrika? Athari zake kwa zipi?
Kwa uchambuzi kwa mambo ambayo tumeyafanya mbalimbali ni kwamba dini imekuwa na athari tofauti tofauti, zingine zinaonekana, zingine hazionekani. Na dini imekuwa ni pengine imekuwa ni moja ya kitu ambacho kimesababisha Waafrika wakaungana wakawa kitu kimoja kwa namna moja ama nyingine. Lakini athari ya dini kabisa ni kubwa, kwa sababu dini hizi hazikuwa za Kiafrika, hazikuwa za kwetu, zimesababisha Mwafrika akaacha utamaduni wake na kung'ang'ania ama kushikilia tamaduni za watu wengine. Kwa imani hizi tunazoziona zote mbili, Ukristo na Uislamu, haukuwa wa kwetu. Ndio maana unakuta Ukristo umekataa, umeenda kinyume na tamaduni za Mwafrika. Unakuta Uislamu umekataa, umeenda kinyume na tamaduni za Afrika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Waafrika wameshikilia dini zaidi kuliko maendeleo. Wanatumia muda wao mwingi zaidi kwenye dini kuliko kufanya maendeleo. Manake ni kwamba dini zimesababisha fikra za mtu mweusi zimekuwa ni hasi. Fikra za mtu mweusi zimekuwa hazifanyi kazi. Wazungu wanapambana kujenga mataifa yao, wanapambana kumaliza umaskini, wanapambana kupunguza kujenga mbingu ndogo duniani. Wazungu wanapambana, lakini Mwafrika yeye yuko bize anapambana kwenda mbinguni. Kwa njia moja ama nyingine, athari ya dini zimekuja na mambo mengi ambayo kwa ujumla wake umesababisha sisi wa Afrika tukaacha mambo yetu na kukumbatia mambo ya watu wengine, na huko ndiko kuharibikiwa kwetu, kwa sababu tumeacha mpaka utamaduni wetu.
Okay, kuna taarifa ambayo niliweza kupitia baadhi ya makala mtandaoni na mbalimbali, nikagundua kwamba mfano kama Ulaya, mfano mzuri Ufaransa na Amerika Marekani, najua almost 59% ya raia wake ni wapagani, na nashindwa kuelewa ikiwa 59% ya raia wote ni wapagani, ili wazungumziaje sasa kwamba mataifa yetu ya Afrika wao waumini wamekuwa ni wengi kuliko wapagani? Hilo ambayo umeiona ni maitengeneza wapagani.
Hapana, hapana. Wazungu dini walianzisha kwa ajili ya kumtawala mtu. Wazungu hawakuanzisha dini, hawakuipenda dini, hawakuivaa dini. Dini ilianzishwa kwa ajili ya mambo ya kiutawala, mambo ya kiutawala. Kwa hiyo usishangae kuona kwamba walikuwa ni wapagani 59%. Ni kwamba wazungu hawajawahi kuwa watu wa dini, hawajawahi kuacha mambo yao ya asili, hawajawahi kuacha kuabudu, kufanya ibada zao za vifo, ibada zao za sikukuu zao za kale. Hawajawahi kuabudu miungu yao, si Februaria, si Lupercalia, hawajawahi kuacha hata siku moja. Kwa wazungu kwa asili yao tangu mwanzo sio watu wa dini, sio watu wa dini. Ukienda Marekani, 50% ya Marekani wengi hawaendi kanisani kwa sababu wao sio watu wa dini tangu mwanzo, sio watu wa dini. Kwa hiyo kuona wazungu leo hawaendi kanisani ni wapagani, sio jambo la kushangaza kwao, ni kawaida, sababu hata wao dini waliletewa. Naam, naam.
Okay, Bwana Mpoki, nikushukuru kwa hilo. Mtazamo wako sasa, ikiwa na kuhitimisha kile ambacho
Mtazamo wangu ni kwamba watu wasijisahau sana, kwa sababu sio kila kinachoonekana ni kizuri basi ni kizuri machoni kwa mtu mweusi. Sio kila kinachoonekana ni kizuri, kwa sababu vitu vingine bana Afrika vilikuja kama vizuri, lakini kumbe havikuwa vitu vizuri, isipokuwa vimeishia kutuharibu na kutuchonganisha na kutufanya kuwa watu wavivu ambao hatujitambui. Kwa lazima Waafrika wachambue Katika kila kitu, katika hizo dini wachambue yapi mazuri, yapi mabaya, yapi yanafaa, yapi hayafai, kwa sababu sio kila kitu ambacho kimezungumziwa kwenye hizo dini basi ni kizuri na kinafaa. Lakini pia vile vile Waafrika wasiache kufuata tamaduni zao, tamaduni zao wasiache kufuata, kwa sababu kuacha tamaduni zako ndo mwanzo wa kuharibikiwa kwako. Simaanishi kwamba Waafrika waache dini zao, hapana, wazifuate hizo dini zao. Kama ni Mkristo endelea kuwa Mkristo, kama Muislamu endelea kuwa Muislamu, lakini lazima pia ufahamu kwamba wewe ni nani, asili yako ni ipi, na kipi cha kuchukua, kipi sio cha kuchukua. Ndugu yangu, mimi nikushukuru sana, asante sana, asante sana.